Wanahitaji kama special appearance, ila ni klabu ambao wanaingia wabongo, wa Nigeria na wa South wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
So nilienda kwa ajili hiyo, lakini nikaona huu ndio chance pekee ya kwenda kufanya na vitu vyangu vingine, kushuti na vitu vingine vya kimuziki ya.
Mm. Oh, okay, so
Kingine baada ya kufika pale pia wameniinvite studio nyingi sana, karibia studio zote za South Africa nimeenda.
mm.
Wameniinvite kwa ajili ya ku share na idea, na ni watu kumbe ambao walikuwa wananifahamu pia.
Okay.
Okay, official kabisa ulikuwa sehemu gani?
Yeah.
Ulikuwa Pretoria, Durban au wapi?
Niko Joburg,
Okay.
Ulikuwa Joburg.
yeah, karibu na opposite na Mall Africa.
Okay.
Bwana bwana.
Yes.
Okay.
Sawa.
Huko Shuani kabisa.
Okay.
Yaani kiuku ni Masaki. Na wakazi wanajua ukimbook Chino lazima kuna timu yake, na hiyo ndio inakamilisha burudani ambayo unahitaji ikiwa kamili. So kuna baadhi ya vitu nilivigharamia mwenyewe, ila kuna baadhi ya vitu waligharamia. Feedback ya muziki wangu kidogo inafanya vizuri, na ndio maana umeona nimeweza kupata hadi nafasi, lakini pia brother pia baadhi ya brother zetu pia ngoma zao pia nazo zinafaa vizuri baadhi ya club kule. Ila cha zaidi nilichojifunza na kukiona kwamba wenzetu wanasupport sana vitu vyao. Yaani kule ukidili, hata kama kuna mwenyeji hapa ambaye aliwahi kufika nje ya nchi kidogo, wenzetu kila ukisweep hivi unakutana tu na muziki yao, na wachagui msanii mdogo msanii mkubwa, wao ni wao wanadili na muziki tu na entertainment. Nafikiri hiyo inawalipa kuweza kuwafanya mpaka unajua, mfano kama mimi ni kijana ambaye nyinyi wenyewe ndio mmenisaidia dogo, bila kuangalia dogo wala mkubwa, wale wanakuwa kama wasanii wao ambao wanawatengeneza wenyewe media, au sio bwana?
Push wasanii wadogo.
Mm.
Kwa hiyo inafika hatua wale watu wanavyokuwa wanajua watu gani ambao wamenifanya nimefika hapa.
Mm.
Ndio maana ukuta kule ma presenter na ma DJ wamekuwa matajiri kuliko wasanii, kwa sababu wanawasaidia wale watu. So hicho ndio ambacho kingine nimejifunza, wanaua yani kujisupport wenyewe kwa wenyewe sana.
Kweli sio mwongo.
Mimi nimedili na mapiano kwa sababu amapiano ndo muziki pekee ambao unaweza kukurahisisha kufika international kwa sasa hivi.
Mm.
Ukiangalia hata show nyimbo ambayo imehiti duniani sasa hivi, karibia nyimbo zote kubwa zilizohiti duniani ni amapiano.
Mm.
Na haijalishi ukiwa hata mdogo au mkubwa, nyimbo yako inaweza kaondoka tukiwa mapiano kaondoka duniani kote. Kwa hiyo nimefanya huo muziki kwa target ya kuondoka na kupata nafasi hizo sehemu. Na nafikiri kwa sababu ni muziki ambao haufanywi na kila sehemu, ni mgumu kuufanya ukawaiti ukaiti, ni mgumu, sio kila mtu anaofanya. Lakini miziki mingine Jamaica kuna marapa sijui wapi huko, kuna watu ambao wametuzidi kila kitu zaidi, kuanzia production mpaka kila kitu ambao wanafanya. Na nikisema na mimi niendelee kufanya huko kwa kutaka kulenga huko, siwezi kutoboa.
Mm. Umefanya collab ngapi kule South Africa? Na ni wasanii wakubwa ambao pia tunajua sisi kibongo bongo.
Yes, nyingi nyingi ni nyingi. Alafu kule kingine nilichojifunza kwamba hamna msanii mkubwa namba moja zaidi. Yaani wote wako level moja, ila kuna matajiri wasanii ambao wana mafanikio, ila wote ni level moja, wanaishi kiusawa kwa sababu wote wanafanya vizuri.
Unaweza kututajia hata mmoja?
Yes, naweza.
Nani?
Nasika, kuna Boy Biza nimekuja naye hapa ambaye aliimba Tanzania, ambaye niko naye hapa, ambaye pia tutakuwepo naye tarehe 4, na kuna wengine wanakuja Jumamosi, wanangu ambao wanakuja kunisupport, wakina Sika, wakina Maliki Meke, au sio bwana, wengi wanakuja.
Mm. Okay.
Yes.
Okay. Sawa. Tuambie kuhusiana na kile ambacho pia tuliona kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona umepiga picha na Joe. By the way, tunafahamu pia ulishafanya collab na Fid Q, msanii wa hip hop, ukabadilisha upepo kidogo.
Yeah. Yes.
Then sasa hivi tumekuona umepost huko na Joe Makini. Kuna collab yako na Joe Makini inakuja na hii ni ya mapiano pia.
Yes, ila siwezi kuongea chochote na sio mapiano, ila nimefanya collab na brother Joe na nashukuru alipokea kwa urahisi, tukaja tukakamilisha. Tayari collab iko tayari, muda wote na ni kazi nzuri sana.
Okay.
Yes. Yeah.
Sasa kuna baadhi ya wasanii wa hip hop still bado wanaenda ku approach kufanya nao collab.
Hiyo inatokea, sio kitu ambacho nakipanga au nakiona kama hii ndo nini yangu, target yangu, au hii ndo nini content yangu. Hapana, inatokea tu kwamba hichi bwana hichi kama kinamvaa brother fulani.
Mm.
Unajua sisi tunafanya muziki ambao unamvaa mtu, na ndio maana unaona kila kazi tunaitoa tunakuwa imenyooka, kwa sababu tunajua hii nyimbo humu tunamhitaji huyu, hii nyimbo humu tukikaa na huyu itakuwa sahihi. Kwa hiyo waga tuna target zetu katika kimuziki. Kwa watu, kwa wasanii wanajua.
Mm.
Yaani ukiwa unafanya muziki unajua muziki wako huu unamlenga mtu gani anafaa katika kitu chako.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuambie kuhusiana na mchongo wa Kidimbwi umekakaje?
Mchongo wa Kidimbwi uko vizuri, uko vizuri sana sana sana. Kama unavyoona umeona tumewahi kurudi na tumejipanga vizuri, na tunashukuru pia tuna support kubwa kwa wasanii, mabrother zetu wote wamekubali siku hiyo kuwepo na kuacha shughuli zao, tutakuwepo nao pale. So sana sana tu ni kwa ajili ya mashabiki kuendelea kujiandaa na hiyo siku. Hiyo siku wata enjoy stage kama unavyoona tumekuja pia kuna vitu tumeviongeza kule, tulipata bahati ya kupita mpaka kwenye Costa Titch Gang office walipokuwa timu yake, na tukapata nafasi ya kwenda hadi kaburini kwake, au sio bwana? Kwa hiyo ni vitu ambazo zote ni bless ambazo tumetoka nazo huko, tumekuja nazo huku, na kama hivi nimekuambia timu nyingine nashuka Jumamosi. Kwa hiyo siku itakuwa ni siku ya burudani tu, watu wajiandae. Na ndio maana nikaona cha kufanya hapa niongee kidogo na management kuhusiana sasa hata kwenye mapunguzo kidogo ya tiketi, kwa sababu natamani watu wote siku hiyo wawepo. So ilikuwa getini 20,000, nikaomba watoe hata 5,000 ingie loss hata kwangu, ili watu wote waweze kupata nafasi ya kuingia.
Okay.
Okay.
Chino, naona vyeni hapo.
Hivi nimetoka navyo hapa hapa hivi.
Sawa, sikatai. Nataka nifahamu tu maana. Hapo kuna Gang Royce, ndio?
Yes.
Royce.
Yeah.
Kuna maana nyingine ambayo inabeba hiyo au umependa tu design yake jinsi ilivyo?
Ni sio muongo, mimi napenda design tu, hakuna anachokielewa.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa thamani kwa haraka haraka hivi. Tumefaa shilingi ngapi?
Hela kawaida tu.
Kama shilingi ngapi?
Hela kawaida tu kama dola 500.
Dola 100?
500 hivi, hela kawaida.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Okay.
Chino, kwa nini uliamua kudedicate siku yako kuzaliwa kwa mpenzi wako?
Unajua bwana, niwe mkweli. Hakuna kitu kibaya kama kutoka kwenye maumivu ya mahusiano afu ukampata mtu ambaye ameweza kusaulisha yale mahusiano yake. Au sio bwana? So yule ni mmoja wapo ambaye aliweza kusaulisha na kunifanya niishi, yani akili yangu itulie, niendelee kufocus na kazi. So hiyo kilikuwa ni kitu sio cha kawaida. So tumeheshimu hilo, na naona hata nyinyi ndugu zangu mnapoendelea kumsakama Dulla atakuja kujinyonga ujue.
Ni kuna namna limekugusa la Dulla Makabila lile.
Hivi sio
Yes, nimenigusa kabisa yule jamaa, mtakuja kumnyonga, mpumzisheni kwanza, kwa sababu namuona kabisa anapitia wakati mgumu sana.
Eh?
ushapitia situation kama hiyo ya Dulla?
Yes, nishawahi kuipitia, lakini nashukuru Mungu haikuwa katika mambo kama haya, hajaipeleka.
Ulikuwa bado hujawa star sana.
Yes, yani haikuipeleka, haikuwa katika media, katika mikono yenu, kwa sababu nyinyi wajomba hamfai.
Okay, tukio ambalo unaweza unalikumbuka ambalo sasa hivi unasema ifanya tukio la kipuuzi sana baada ya kuacha na mpenzi wako. Ilikuwa ni tukio gani?
Niligombana na mtu kwa sababu ya mwanamke, afu ilikuwa ni hatari sana. Unajua ile umegombana afu mwanamke kaondoka tena na mtu kaingia hotelini, ushanielewa? Kwa naingia hadi hotelini nataka nitoe mali. Hicho kitu ndo najilaumu mpaka kesho.
Au sio?
Yes.
Kuna namna umejaribu kuwasiliana na Dulla Makabila labda kumwambia chochote kuhusiana na hii situation ambayo anakutana nayo?
Basi.
Hamna namna ambayo nimeweza, na hakuna mtu anaweza kumshauri sasa hivi mwana pale alipo. Ila kiukweli anapitia wakati mgumu, na ningemwomba tu apumzike, na nyinyi mnisaidie mumpumzishe, kwa sababu atazidi kupata matatizo, kwa sababu wale tayari yule mmoja alitoka kwenye maumivu, brazaji katoka kwenye maumivu, mwanamke pia katoka kwenye matatizo. Kwa wamekutana, wameweza kusaulishana yale maumivu, kwa hiyo ni ngumu sana kuwastopisha tu kama wale. Kwa hiyo yani hapa atapata shida tu, bora atulie zake aende na mwingine.
Okay.
Sawa, nashukuru sana.